Mtafiti wa magonjwa ya zao la pamba kutoka Taasisi ya Utafiti na Kilimo Tanzania TARI Ukiriguru, Dr. Alphonse Mtiba amesema ugonjwa wa mnyauko fusari usipodhibitiwa unaweza kuenea nchi nzima na hivyo kusababisha mavuno hafifu hususan kwenye zao la pamba. Amesema wakati akitoa elimu kwa nyakati tofauti kwenye vijiji viwili vilivyopo kata ya Mwabusalu wilayani Meatu mkoani Simiyu, ambavyo ni miongoni mwa vijiji vilivyochaguliwa kuzalisha mbegu ya pamba kwa ajili ya kusambaza mbegu hizo kwenye maeneo yanayolima zao hilo nchini. Dr. Mtiba amesema ugonjwa huo unasababishwa na ukungu na ukiingia kwenye mmea unasababisha upungufu wa mavuno hadi 60% na unaenea kupitia mbegu endapo mbegu zitatoka sehemu moja kwenda nyingine zenye vimelea na ukaa kwenye udongo kwa muda mrefu takriban miaka 10, na mkulima akiendelea kupanda mbegu itaathiriwa na ugonjwa huo.
Unatokana na ukungu au fungus wanaoitwa Fusarium oxysporum. Ugonjwa huu ukiingia kwenye mimea unasababisha upungufu wa mavuno kufikia hadi 60% kama hautadhibitiwa. Kwa hiyo, kwa vile kijiji cha Nzanza pamoja na Mwakipugira ambavyo viko katika kata ya Mwabusalu vimechaguliwa kuwa kitalu cha kuzalishia mbegu za pamba, ni muhimu kuwafundisha wakulima wautambue huu ugonjwa ili waweze kuzalisha mbegu iliyo safi. Ugonjwa huu hautadhibitiwa kwenye vitalu vinavyozalisha mbegu za pamba. Maana yake ni kwamba mbegu zitakazosambazwa nchi nzima zikiwa na ugonjwa wa mnyauko fusari, maana yake ugonjwa huu utakuwa umeenea maeneo mbalimbali nchini. Kwa hiyo, kwa vile kata ya Mwabusalu ambapo vijiji vya Nzanza na Mwakipugira vimechaguliwa kuwa kitalu cha kuzalishia mbegu, ni muhimu kwamba wakulima wafundishwe namna ya kudhibiti huu ugonjwa.
Awali akitoa mafunzo kwa wakulima, mtafiti wa magonjwa ya pamba kutoka TARI Ukiriguru Joyce Luzo amezitaja njia za kuepuka ugonjwa huo, huku Dr. Mtiba akiwasihi wakulima kuyaishi yale yote waliojifunza.
Sehemu ambayo imeshambuliwa unaiwekea alama, unaweka mti, unasimika mti. Huo mti utakusaidia baada ya mavuno ya pamba, utakapokatakata yale maamani ya pamba, unakuja kuyarundika pale, unayachomea pale, kuzuia shamba jingine la pili lisishambuliwe tena. Ukitoka kwenye lile shamba ambalo lina ugonjwa, chemsha maji, maji yachemke kabisa, uloweke yale majembe mule ndani. Hii jembe likichemka, vile viini vya ugonjwa vyote vinakufa.
Hakikishe kwamba analipulizia trekta lote kabla hajaja kulima huku Nzanza ambapo hakuna huo ugonjwa. Kuna matumizi ya formalin. Ile formalin ikinyunyiziwa kwenye trekta zima kabla hajatoka huko Mwabusalu kuja kulima huku, anaweza karuhusiwa, lakini mjiridhishe kwamba trekta limemwagiliwa kwa kutumia formalin.
Kwa upande wa wakulima kutoka kijiji cha Nzanza, akiwemo Tungu Madu, Ndoma Maige na Petro Rugodisha, wakatoa mtazamo wao kuhusu kuenea kwa ugonjwa huo.
Haya nani matrekta tunayoletewa haya yanayokuja haya ndio yanatuletea ugonjwa, na hilo tulikuwa hatulifahamu sisi wanakijiji.
Kama Nzanza ambao tumeteuliwa kuwa kitalu cha kuzalisha mbegu, tupate matrekta ambayo yatatumika kwa hapa Nzanza na lisitoke nje na Nzanza. Matrekta ambayo yatatosha kwa Nzanza nzima, sio moja wala mawili, hata yaje 10, sawa. Nzanza tunalima sana hapa.
Pia ombi sasa kwenu ambao mnadhibiti sasa ugonjwa huu usienee, kwa sababu ile dawa inawezekana itakuwa ni ya kununua, na ili kusudi kusaidia ugonjwa huu usienee kwenye maeneo yetu haya, labda wenye matrekta muwe mnawapa hiyo, ipatikane dawa hiyo kwa bei rahisi au bure, kusudi uwe rahisi kwa wale walio na matrekta kupulizia majembe yao ya kilimo na kuja kulima kwenye maeneo yetu haya. Lakini la sivyo watakuwa wanasema kwamba nimeshapulizia, maana hawatakuwa na nembo yoyote ya kudhibitisha kwamba ameshapulizia. Wanakuambia nimeshapulizia na analeta ugonjwa kwenye maeneo haya.
Katika hatua nyingine, wakulima akiwemo Ndoma Maige, Terezia Kidua na Atanasi Mboje wakaahidi kuwa mabalozi wazuri kwa wakulima wenzao ambao hawakupata elimu hiyo.
Tutakuwa mabalozi wa kuielimisha jamii, wakulima ambao hawakuwepo hapa leo.
Kupitia elimu tuliyoipewa, na sisi tutawaelimisha na wengine ambao hawakuwepo hapa ili waweze kufuata hizi mbinu za kudhibiti huu ugonjwa tuweze kupata mazao yaliyo bora.
Mara nyingine tunaingia katika kilimo, lakini tunapolima huu kulingana na huu ugonjwa unaathiri mavuno yetu kwa kiasi kikubwa, kulingana na kwamba tunalima tu bila kuelewa ni nini, ni wadudu gani wanaoharibu. Lakini pia tunapojaribu kujitahidi kumbe kusikiliza kulingana na hii semina, sisi itatupa mwanga mkubwa kwa ajili ya kudhibiti, kujikinga na kujua mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia katika kilimo cha pamba.
Nikiripoti kutoka kata ya Mwabusalu iliyopo wilayani Meatu mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.